Muda mfupi baada ya ushindi katika uchaguzi wa mwaka 2016, Rais Donald Trump alitangaza kwamba NATO ilikuwa imepitwa na wakati kwa sababu kwamba, kwa maneno yake, haikuwa ikishughulikia ugaidi. Hiyo iliwatia wasiwasi washirika wa NATO waliotikiswa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Lakini ilipofika mwaka 2017, sauti ya Trump ilibadilika.
Now they do fight terrorism.
Sasa wanapambana na ugaidi. Nilisema imepitwa na wakati, sasa haijapitwa tena na wakati.
Kwa Ulaya, hali hii ya kutoweza kutabiri msimamo wa Trump imekuwa ngumu, anasema mchambuzi wa usalama Julie Norman.
You want an ally who's going to be reliable, and especially an ally like the United States that traditionally has been, such a heavyweight.
Unataka mshirika ambaye ataaminika, haswa mshirika kama Marekani ambaye kitamaduni amekuwa muhimu sana.
Kwa hivyo washirika wa NATO wanamchukulia vipi mpinzani wa Trump Joe Biden?
Biden, from his past record, is much more favorable to NATO, and NATO remains the bedrock of British security as well as European security more generally.
Biden kutokana na rekodi yake ya zamani ni nzuri zaidi kwa NATO, na NATO inabaki kuwa msingi wa usalama wa Uingereza na usalama wa Ulaya kwa jumla.
Wafuasi wa Donald Trump wanasema anapaswa kuhukumiwa kutokana na vitendo vyake, lakini alisimamia kupelekwa kwa wanajeshi na vifaa vya Marekani hadi Poland mwaka 2017, ikiwa ni mojawapo ya harakati kubwa kabisa ya kijeshi iliyofanywa na NATO tangu vita vya itikadi. Anabaki kuwa mtu maarufu huko Poland na jamhuri nyingine za zamani za Urusi. Lakini kwa upande wa Ujerumani, mshirika mkubwa wa Ulaya, Trump ameishutumu Berlin kwa kuwa mhalifu katika malipo yake ya NATO na ana mpango wa kuondoa wanajeshi 20,000 walioko nchini humo. Huku akiwa na sauti ya ukali, rais anasema ukweli ambao Ulaya haitaki kusikia, anasema mtoa maoni ya kisiasa Matthew Parris.
He has in an instinctive way but been right about quite a few things, that perhaps there was a need to push back against China on trade issues.
Kwa njia fulani huenda amekuwa sahihi kwa mambo kadhaa, kwamba labda kulikuwa na haja ya kurudisha nyuma China juu ya masuala ya biashara.
He's right about NATO's trade issues.
Ana haki juu ya matumizi ya NATO, ana haki pengine juu ya nchi za Ulaya kutumia ushawishi wao na kuwekeza zaidi kutokana na uwezo wao.
He's right about NATO spending. He's right about many European countries not pulling their weight.
Msimamo mkali wa Washington kuelekea China hauwezi kubadilishwa na yeyote atakayeshinda Ikulu, anasema mchambuzi Julie Norman.
Many Democrats, Biden included, share some of the concerns that Trump had around China and that many Europeans have around China as well.
Wademokrat wengi, Biden akiwemo, wanashauriana baadhi ya wasiwasi ambapo Trump alikuwa nao kwa China na kwamba watu wengi wa Ulaya wapo karibu na China pia.
Kuanzia Urusi hadi migogoro ya Libya na Mashariki ya Kati hadi mvutano wa Uturuki, Ulaya inakabiliwa na changamoto nyingi za kijeshi na usalama. Marekani inaonekana itachukua jukumu muhimu bila kujali ni nani atakayeshinda uchaguzi wa urais unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.